Na mtazamaji, karibu sana kwenye taarifa za TV47 Matukio awamu ya saa 7, tukufahamishe taarifa ambazo zimejiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Karibu moja kwa moja ni kujuze taarifa hizo, na ni kwamba baadhi ya wafanyabiashara wanakadiria hasara baada ya operesheni ya uvamizi usiku kucha, ambapo mashine za kuchimba zilibomoa jumba lililoko eneo la Nyayo. Mwandishi wetu Mwaluse Meshak yupo katika eneo la tukio ambapo shughuli za ubomozi zimefanyika usiku wa kuamkia leo. Mwaluse Meshak, hali iko vipi? Hebu tujuze.
Nilikuwa ninauzanga mandazi na chai ng'ambo hiyo. Nikakuja hapa nikaanza kuosha magari. Baada ya kuosha magari nikapanda ngazi kidogo nikaanza kuuza hayo magari. Baada ya kuuza magari sasa ndio biashara bado nikaanza mambo ya transport. Nimejilelea hapa kutoka kijana, na wakati nilikuja hapa nilienda mpaka kule kwa watu ya reli. Nikachukua lease ya 65 na ninalipanga kila wiki, kila mwezi tunalipa. Lakini haya ambayo yametokea leo ni mipango ya siasa. And I'm asking myself, when will this political persecution end for me? Kwangu kama gavana wa Kiambu, hii mateso ya kisiasa itaisha ama itafika wapi? Kwa vile hapa mimi hapa nimeajiri vijana wengi sana hiyo miaka yote. Kutoka wakati hapa mimi ndio niende kufanya kazi Kiambu kama gavana. Baada ya hiyo hapa kuna wanabiashara wengi, na nataka niseme kwa wanabiashara ambao wameharibiwa mali yao usiku, niwaambieni pole sana. Waliniamini na wakatuamini, wakakuja wakafanya, wakaweka tu biashara yao ndogo ndogo, watu ya M-Pesa, kuna watu wa kuuza chakula kidogo pale, kuna mtu alikuwa na kahoteli, watu ya kinyozi, wote imebomolewa usiku wa leo. Na mimi nasema poleni kwa hawa. Niseme kwa vile mimi ni muamini, na muamini Mwenyezi Mungu ya kwamba vile wachungaji wetu hapa wamesema, najua wamenifanyia haya, lakini mikono bado niko naye. Wamenifanyia haya lakini.
Na mtazamaji, ni gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi ambaye ni mmiliki wa eneo hilo ambalo wa jumba katika eneo hilo la Nyayo ambalo lilibomolewa usiku wa kuamkia leo, taarifa ambayo tutakuwa tunakujuza kadri muda unavyozidi kusonga. Tuangazie mengine. Wanafunzi wawili wa gredi ya 10 wamefanikiwa kuandikishwa rasmi shule ya upili ya wavulana ya Cardinal Otunga eneo la Mosocho, kaunti ya Kisii, baada ya hitilafu ya kuwekwa kimakosa katika shule ya wasichana magharibi ya nchi kurekebishwa. Naibu mwalimu mkuu katika shule hiyo Albert Tani amesema kuwa wanafunzi hao awali walikuwa wamepangwa kujiunga na shule ya wasichana ya Cardinal Otunga Bungoma kabla ya suala hilo kushughulikiwa na mamlaka husika. Wakati huo huo, katika shule ya upili ya Sameta, kaunti ya Kisii, walimu wameitaka Wizara ya Elimu kuharakisha marekebisho ya visa vya wanafunzi kuitwa katika shule za jinsia tofauti, huku wakisisitiza kuwa shule ziko tayari kuwapokea wanafunzi wa gredi ya 10 baada ya walimu wengi kufanyiwa mafunzo maalum ya mtaala wa CBC.
Class. On a few cases of maybe those learners that were placed wrongly in different schools based on gender, we had two cases who were placed at Cardinal Otunga Girls in Bungoma County, but we worked closely with the ministry headquarters, and already they were placed here, and they have already one of the two has reported, and that is a plus because the pressure the parent had concerning the issue had already been sorted.
The new system of placement. So far, it is flowing so well. Only a few cases where we did a request yesterday for some students who had reported with our letter, yes, but they were not among those, the 500, those who were given chances in this school.
So we did a request through the system. Unfortunately, today morning when we were checking, some of them had been declined.
We have the modern laboratories in place, so we are fully prepared. Even our teachers have been retooled properly, so we are fully prepared to take the grade 10 forward.
Tuangazie mengine. Wanafunzi wa kundi la kwanza katika ngazi ya juu ya elimu ya sekondari wameanza rasmi masomo yao katika shule mbalimbali nchini, jambo linaloashiria mwanzo mpya wa utekelezaji wa mtaala wa umahiri CBE. Mchakato huu umeripotiwa kufanyika kwa utaratibu mzuri licha ya hofu za awali kuhusu utayari wa shule katika mfumo huu mpya. Wanafunzi wanaruhusiwa kuchagua mwelekeo wa masomo kulingana na vipaji na uwezo wao. Hii hapa taarifa yake John Munene.
Kwa mara ya kwanza wanafunzi wa darasa la 10 pamoja na wazazi wao wamefika shuleni wakiwa na hisia mchanganyiko na matarajio mapya. Shule nyingi za sekondari kote nchini zimefanikiwa kuwapokea wanafunzi wa kwanza katika ngazi ya juu ya elimu ya sekondari chini ya mtaala wa umahiri CBE, hatua inayochukuliwa kama mageuzi makubwa katika mfumo wa elimu.
CBE is an answer to unemployment in this country. We know the 844 was basically concerned with the exams. That's basically rote learning or based knowledge-based. But now the CBE is looking at the skills, the attitudes that the students are able to develop in their curriculum. So for me, CBE is a nice system.
Chini ya mfumo huu mpya, wanafunzi wanagawanywa katika njia tatu kuu za masomo ikiwemo sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati, michezo na sanaa pamoja na sayansi za jamii kulingana na vipaji na mapenzi yao. Katika kaunti ya Kajiado, shule ya Merishaw ilishuhudia idadi kubwa ya wazazi waliojitokeza kushiriki zoezi la uandikishaji, huku uongozi wa shule ukisema mchakato ulifuatia miongozo iliyowekwa na Wizara ya Elimu.
For us as a school where we are a tripartite pathway school, what we call a triple pathway senior school, where we are offering arts and sports, we are offering STEM, and we are offering social sciences, and we have prepared ourselves very well to make sure that we inculcate whatever we have and all the pedagogies so that we can realize the full potential of the learners that we have received in this school.
Wadau wa elimu wamesema kuwa mafanikio ya zoezi hilo yanatokana na maandalizi bora na utaratibu ulioboreshwa ikilinganishwa na hatua za awali za utekelezaji wa mtaala wa CBE.
Indeed, we have seen a lot of changes in terms of children getting the independence, getting the skills to do their own things. And being here, I really feel that it's just going to unlock their and stretch them to their beyond their limits and unlock their capacity.
Wazazi na walimu wamepongeza mfumo wa CBE wakisema unawasaidia wanafunzi kupata ujuzi wa kivitendo, kujenga ubunifu na kuwaandaa kwa elimu ya juu, ujasiriamali na soko la ajira.
I really appreciate CBE in one way or the other, as much as we are the pioneers and there was a lot of confusion because at first we really didn't know where we are from now the choices that we had. Like my son is in STEM and also in arts and sports. At first there was a lot of confusion, but we like it because now we are bringing up wholesome students.
Wakati kundi hili la kwanza la wanafunzi likiendelea kuzoea mazingira mapya ya masomo, wadau wa elimu wanaeleza imani kwamba mtaala wa umahiri utaleta mabadiliko chanya na kuboresha matokeo ya elimu nchini. Munene John nikiripotia runinga ya TV47 Nairobi.
Matangazo ya matokeo ya KCSE mwaka 2025 yameibua mjadala mpya kuhusu nafasi za vyuo vikuu na mustakabali wa maelfu ya watahiniwa ambao huenda wakashindwa kujiunga na vyuo hivyo. Hali hii inajiri huku wasiwasi kuhusu ukosefu wa ajira miongoni mwa wahitimu ukienea. Wadau wa elimu wamewahimiza wanafunzi na wazazi kukumbatia mafunzo ya ufundi na ujuzi kama njia mbadala yenye mwendelezo wa ajira.
Evans Omoyo, mkuu wa chuo cha kiufundi cha KIPS, anasema kuwa taasisi za TVET zinaweza kuwa suluhisho muhimu kwa hatua inayofuata kwa wengi wa wanafunzi.
Is equating ourselves even with Singapore. If you research well, you will find that Singapore did not get there just by the university education. If it was university education, then it was a lot of technical university education. And that is the gap that has now been plugged by TVET institutions. And therefore, it is to say that university education has its place. If you look at it critically, the university education and the setup in our context as a country was meant to prepare supervisors and possibly managers for various sectors.
Tuangazie taarifa nyingine tofauti, na ni kwamba mwanaume mwenye umri wa miaka 50 kutoka kijiji cha Gathiriga, kaunti ndogo ya Mirangine, eneo bunge la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, ambaye alikuwa ametoweka kwa siku 9, amepatikana ameuawa huku mwili wake ukitupwa kwenye choo kilichotelekezwa karibu na boma lake. Kufuatia kifo chake tatanishi, familia sasa inaomba vitengo vya usalama kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini sababu halisi za kifo chake. Tayari idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI imeanzisha uchunguzi na imemtaka yeyote mwenye habari kuhusu tukio hilo kuwasilisha katika kituo cha polisi cha Mirangine.
Mwanaume mwenye umri wa miaka 50 kutoka kijiji cha Gathiriga, kaunti ndogo ya Mirangine, eneo bunge la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, ambaye alikuwa ametoweka kwa siku 9, amepatikana ameuawa na mwili wake ukiwa umetupwa kwenye choo kilicho karibu na boma lake.
Walimuua kifo ambaye hata haiwezi eleweka. Ni kama mnyama venye unaweza chinja kuku, unaua binadamu hivyo.
Wanafamilia wanasema Simon Muteru Mutitu, baba wa watoto watatu, alionekana mara ya mwisho Januari 3 nyumbani kwa kaka yake akila chakula cha jioni. Siku iliyofuata mmoja wa familia yake aliona mlango wa chumba chake ukiwa umefungwa bila dalili za uwepo wake ndani.
Simon Muteru alipotea siku ya Saturday, ambapo tulipokaa siku mbili tulipatwa na wasiwasi na tukaanza kumtafuta.
Tukio hili liliibua wasiwasi miongoni mwa familia, na baada ya saa zaidi ya 73 bila dalili za Simon, waliripoti kutoweka kwake katika ofisi za mkurugenzi wa upelelezi wa jinai DCI Mirangine.
Tulikuwa tumetumia juhudi zote tukimtafuta, lakini tulimpata baadaye akiwa ametupwa kwa choo yake ambaye haikuwa inatumika.
Na baada ya siku kadhaa za upelelezi, mwili wa Muteru uliokatwakatwa uligunduliwa tarehe 9 Januari ukiwa umetupwa kwenye choo kilichotelekezwa karibu na shamba la familia yake.
Hiyo ripoti ilikuja na kijana mmoja alikuwa amekuja kumtafuta masaa ya asubuhi. Alikuja akakuta nyumba yake imefungwa na kifuli, lakini alisema aingie kwa choo yake aende ajisaidie. Ili hali aende akakuta ni mwili wa mwenye tulikuwa tunatafuta ulikuwa umelala hapo juu ya choo.
Kukiwa na mambo huku tulikuwa tunashikana, sijaisikia hata vurugu ya Muteru. Mimi hata nilishindwa sana, kwani ni nini hii alifanya? Ni kitendo gani hii alifanya? Ikafika mahali wanaua ni kama mnyama wameua.
DCI imesema mwili huo uliwekwa hapo kimakusudi baada ya kifo ili kujaribu kuficha ushahidi.
Naomba serikali hii mambo isifike mwisho hapa. Hebu hii brother yangu apate haki yake.
Nikiripotia TV47 nikiwa kaunti ya Nyandarua, jina langu Laban Muhinda.
Naam, mtazamaji, taarifa hiyo ndio ambayo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi na tutakuwa tunarejea na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrack Ouma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrack. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluhya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Meteorological, meteorologist, what is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Friday.
Mtazamaji, karibu tuzidi kukufahamisha taarifa hizi za TV47 Matukio awamu ya saa 7. Tuangazie taarifa nyingine, ni kwamba siku moja tu baada ya TV47 kuangazia madhila anayoyapitia mwanafunzi Milka Kochwa wa gredi ya 5 katika shule ya msingi ya Namulungu, wahisani wamejitokeza na kumsaidia Milka ambaye amekumbwa na ugonjwa usio wa kawaida unaosababisha tumbo lake kuvimba na kumfanya kushindwa kutembea au kutumia choo. Sasa amepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Moi Eldoret kwa matibabu. Violet Auma ana taarifa kamili.
Baada ya shule kufunguliwa kote nchini kwa muhula wa kwanza, Milka angekuwa miongoni mwa maelfu ya wanafunzi wenye furaha kujiunga na gredi ya 5. Lakini ugonjwa usio wa kawaida uliomkumba kwa takriban miezi miwili akiwa likizo ya Disemba umemwacha mwenye uchungu mwingi na tumbo lililovimba.
Naweza kufikiri ni mawe yenye iko kwa tumbo. Mawe. Hata kama ufanyi hivi hawezi kuenda ndani. Inafura kabisa. Hata kukula hawezi kula.
Nyanyaye Christine Makoha anasema dalili za uvimbe zilianza kuonekana pindi tu alipofunga shule, na hali hiyo imemfanya kushindwa kutembea na kwenda haja ndogo na kubwa.
Aliweka oxygen kwa mtoto na alianza kufariki. Sasa ilikimbia mbio, ilienda kwa daktari, alisema mtoto yangu anaanza kufa. Kama mtapeleka mimi Eldoret, itatoka huko namna gani? Alisema wanataka waende wapasue tumbo, watoe kitu iko kwa tumbo hiyo.
Lakini siku moja tu baada ya habari hiyo kupeperushwa na TV47, Muhisani Frederick Watitwa amejitokeza kuisaidia familia hii ya nyanya anayeishi na wajukuu wake 7, Milka akiwa miongoni mwa 7 hao.
Baba yake ni mtu ambaye hajiwezi, ni mtu ni bubu, haezi ongea na familia haijiwezi kumtibu. Sasa mimi nimechukua hiyo hatua ya kuja kutembelea familia na kuhakikisha kwamba mtoto anaenda hospitali. Nishaongea na madaktari wanamngoja so that waende wampime wajue shida ya mtoto ni nini, so that Mungu ajalie pia aweze kurudi kwa shule asome kama watoto wengine.
Watitwa aliyesikia kilio chao walifika na gari la ambulansi na kumpeleka Milka katika hospitali ya rufaa ya Eldoret ambako anatarajiwa kufanyiwa upasuaji.
Na kupitia kwangu vile Mungu amepanga, mimi pia naomba tu Mwenyezi Mungu akienda hospitali Mungu amponye. Naenda kukilia bills na vile vile pia vile president alituletea kitu inaitwa SHA. Hiyo SHA ningeomba sana watu wa register kwa SHA. Kwa sababu tukienda Eldoret sasa hivi ile tunaenda, nyanya yake amesema kuna ID mwenye anaenda naye kwa hospitali. Kitu ya kwanza ambayo tunaenda kufanya kule Eldoret ni kuhakikisha kwamba nyanya yake yuko kwa SHA.
Familia yake ina matumaini kuwa atapata usaidizi unaofaa na kuendelea na masomo yake. Violet Auma, TV47.
Tuangazie masuala ya kisiasa na ni kwamba muungano wa vyama vya kisiasa vinavyounda Azimio la Umoja One Kenya sasa unamtaka kiongozi wa wachache Junet Mohamed kujiuzulu mara moja kutoka nafasi ya kiongozi wa wachache na katibu mkuu wa muungano huo. Wakiongozwa na kiongozi wa National Liberal Party Daktari Augustus Muli, vyama hivyo vimekosoa vikali kauli za Junet dhidi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta, zikisisitiza ama zikiziita hatari na zisizo na msingi. Aidha, wamerejesha madai ama wamerejelea madai ya matumizi mabaya ya fedha zilizotengwa kwa mawakala wa Azimio wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Sasa wanamtaka Uhuru Kenyatta kuitisha kikao cha dharura cha muungano huo kuamua mwelekeo wa Azimio kufuatia kujiondoa kwa ODM.
Express our profound concern over the continued reckless and defamatory utterances by some Azimio la Umoja One Kenya officials, and especially one Honorable Junet Mohamed, which slander the name and legacy of the former President of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. We, as Azimio parties, place it on record, without ambiguity, that the former president served this nation with dignity, protecting Kenya's territorial integrity, upholding national cohesion, and shepherding a peaceful transition of power. Any attempt to diminish this record is both dishonest and an affront to the millions of Kenyans who lived through that stewardship. In light of these developments, we as Azimio parties hereby demand the immediate retirement of Honorable Junet Mohamed from all Azimio leadership positions.
Tuangazie mengine huku kampeni ya kukumbatia miti nchini ikionekana kushika kasi. Mwanamume mmoja katika eneo la Kachibora, eneo bunge la Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia, ametamatisha zoezi hilo baada ya kupanda juu ya mti na kukumbatia kwa muda wa saa 60 hii leo.
Pole pole akuje hapa.
Wakenya sasa wameonekana kukumbatia mbinu ya ukumbatiaji miti kama njia mojawapo ya kuashiria jumbe za kampeni kuhusiana na masuala mbalimbali nchini. Akizungumza baada ya kukamilisha zoezi hilo, mwanaume huyo kwa jina Abel Juma King'asi amesema aliamua kuzamia zoezi hilo kama njia mojawapo ya kueneza kampeni za utunzi wa mazingira ikiwemo kuzuia uharibifu wa misitu unaofanywa na binadamu.
Nikaamua nipande mti juu kwa sababu ya kuzuia watu wanachoma makaa, wanabeba mbao huko juu ambayo inaitwa Cherangany Hills, wanakatanga hizo mbao wanauza, alafu tena wakaribu hiyo miti maji tena inapotea kwa sababu nilipanda juu ili watu wasiharibu miti. Miti bado ni hewa safi.
King'asi aidha anasema kujitokeza kwa uharibifu wa misitu nyingi kaunti hii kumechangia kunyauka kwa baadhi ya mito na vyanzo vya maji.
Ukienda Mount Elgon huko miti mingi sana inakatwa. Ukienda kama Marakwet huko juu miti mingi inakatwa, maanake mvua naye si mingi, mvua imepotea.
Ni hatua iliyopongezwa na baadhi ya wanamazingira na viongozi akiwemo John Njuguna ambaye amewahimiza wakazi kukumbatia mbinu ya utunzi wa mazingira na misitu. Hatua hii iliyopelekea kiongozi huyo kumzawadi mwanaume huyo shilingi 100,000 fedha zitakazotumika kwa ununuzi wa ardhi anayoishi.
Hii nchi yetu ya Kenya sasa hii inahitaji tulinde mazingira yetu. Manake ukiangalia ni sehemu nyingi miti imeharibiwa. Ukiona sehemu kama hiyo hasa sana kama Cherangany Hills, kutoka sehemu za juu kule. Ukiangalia milima kule juu miti imekatwa nyingi na watu hawapandi miti. So jambo la muhimu ninahimiza watu wapande miti. Manake miti ni mnaelewa vizuri ni uhai.
Pendekezo pia limetolewa kwa serikali kupiga marufuku sheria inayoruhusu ukataji miti kama njia mojawapo ya kuzuia uharibifu zaidi wa misitu nchini.
Forest zetu Kenya hii miti zimekatwa ya kutosha, imekatwa zaidi, imekatwa zaidi. Mimi ningeomba serikali wafunge hiyo forest. Mambo ya kupeana miti, kupeana license, wafunge. Kwa sababu kama hawatafunga basi kutakuwa na shida. Manake miti inakatwa all over.
Isaac Famba, TV47, nikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Tuangazie mengine. Wakazi wa kijiji cha Karande, eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado, wamelalamikia ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Hali hii inatokea baada ya mtu mmoja kushambuliwa na kuuliwa na wahalifu, huku wengine watatu wakipata majeraha na kupelekwa hospitalini. Wakazi wanasema kuwa wakati wa baraza la usalama lililoandaliwa na chifu wa eneo hilo kwa kushirikiana na wazee wa nyumba kumi halijazaa matunda. Wametumia fursa hiyo kutoa wito kwa serikali kuu na ya kaunti ya Kajiado kuanzisha kituo cha polisi katika kijiji hicho ili kuboresha usalama. Vilevile wametoa ombi kwa serikali ya kaunti kushughulikia tatizo la mwanga barabarani ili kuongeza usalama wa wananchi.
Hawa watu wakichoka kumaliza kwa barabara ni kwa manyumba wataingia.
Wataingilia manyumba zetu ndani.
We are not safe. We don't feel safe. Sisi kama nyumba kumi wa hii area na machifu wetu hatuna bunduki.
Kabla kuingia kwa nyumba itakuwa
Kabla tufikie polisi, police post mahali yuko akuja akimbia hapa, mtu anakuanga amekufa. Na hata huyo polisi kama hakuna stima atafanya aje kazi?
Tunaomba police post hapa chini.
Hata polisi hawako safe. Tunaomba pia hii area ya kijiji Karathe tuletewe kama police post.
Yeko police post.
Unaona hiyo police container iko pale Tumaini, town imejichunga. Hiyo tungeomba hata kama tutatengeneza kama kamoja ilete kwa hii kijiji hapa chini, itakuwa kitu mzuri sana.
Ndugu yetu siku chache zilizopita alipigwa na wakora na akauawa, na si yeye peke yake, kwa sababu kuna watu kama wanne wamepata kupigwa in a span of less than one week. Kwa hivyo tumekuwa tukiwa na hiyo kilio, na ndio tukauliza kule town, kwa sababu Rongai ni ya one street. Tukiwa hiyo town ni vizuri pia kuconsider after that one street, just behind that street, hapo ndio mji inaanza.
Yangu tena akapigwa na mapanga tena, kuna mwingine tena. Ndio tulikuwa naomba county government ya huku Rongai na polisi ya Rongai na pande ya chief yote watufanye security kuwe tight vizuri, wafanye watafute hawa hizi.
Naam, mtazamaji, kufikia hapo ndipo nahitimisha awamu hii ya taarifa za TV47 Matukio awamu ya saa 7. Kipindi kifuatacho ni AFCON Extra, kipindi ambacho kinaangazia mechi, na hizi ni mechi ambazo zinasakatwa kule katika taifa la Morocco. Na hivi sasa tunapozungumzia masuala hayo, TK kipenda Tony Kwalanda yuko tayari kabisa, atakuwa anasema nasi na vilevile kuweza kushirikisha wachanganuzi wa masuala ya michezo ili kutuweka sawa kuhusiana ni yepi yamejiri katika AFCON, kwenye AFCON Extra, na ni vizuri zaidi pia tuweze kushiriki pamoja humu nchini, tuzidi kukutaarifu taarifa za michezo. Shukran kwa kikosi chote pia kufanikisha taarifa hizi, na kwako wewe nyumbani mtazamaji kwa kuwa mtazamaji mwema. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, endelea kufuatilia TV47. Kwaheri kwa sasa.